Plus. Kama fan wa Arsenal tonga 2004 tukichukua ligi nilikuwa na class 8. Sikuona because nilikuwa mchezaji. Nimevumilia mpaka saa hii. Sasa saa hii nimechukua na sitaki hii, nilikuwa nataka hiyo ya 31st. Hiyo sherehe itakuwa hivyo.
Ni 30,
Sasa ni 30th. Sasa 31st tutakuwa na sherehe hapa, ukuje uongee, nachukua hiyo ingine. Thank you baba.
Mtani wananijua kama Mr. Budapest Man. Leo tunasherehekea kombe yetu after 22 years na tutasahau bado next Saturday tuko na mechi kubwa kabisa. Tunaomba mtukufu rais wa Arsenal asikubali hiyo mechi tupigwe, na tutasherehekea times 2 hii ya leo. Hivyo ndio naweza sema.
Arsenal last ikishinda ligi ulikuwa wapi?
Nilikuwa, I don't know. Hata sijui nilikuwa wapi for real. Sijui nilikuwa wapi, but it's been long.
Shughuli ya leo.
Shughuli ya leo nimeshukuru sana, tunaenda kuchukua hiyo cup.
Na 30th.
That hiyo sasa ndio main. Hiyo ndio main. Hii ndio tulikuwa tunatarajia, but ile ndio main.
Leo manze nimefurahia sana manze. Timu yangu nimengoja sana manze, hata kani, lakini msisahau kuna watu wako na 18 years bana, bado hawajabeba kitu. Man U bado hamjabeba. Ame.
So we are basically saying that Africa has always been the epitome of Arsenal. We are the biggest supporters, and we are looking forward that we have Talanta Stadium. We are looking forward to Arsenal playing on Talanta Stadium one of these fine days. We are so happy. 22 years is not a small time for us to have waited. Ile furaha tuko nayo, we can only credit Arteta. When others walimtukana, sisi tulisimama na yeye. Arsenal wamesimama na watu wao, na Kenyan fans are the best. We are looking forward to a win when we will be meeting PSG in Budapest. And we can basically tell you that Arsenal is the future. I can dare any other team in Kenya that has supporters, including Manchester United, Manchester City, and Liverpool. If they can pull what Arsenal has pulled, we can basically tell you that they can't, because Arsenal is the team of future, is the team of now, and is the team of the past.
Leo, kwa majina kwanza naitwa Hilary Mzembi. Mimi ni Arsenal General pale Athi River. Mimi nimefurahia sana kwanza siku ya leo. Mimi kama fan wa Arsenal, furaha niko nayo sijaipata kama leo.
Last uliona Arsenal ikibeba ligi ulikuwa how many years?
Last nikiona Arsenal ikibeba nilikuwa Tulia.
Mwambie refari apulize kipenga.
Last nilikuwa 6 years. Nilikuwa 6 years. Hata babangu ndiye alikuwa ananiambia Arsenal ilibeba 204. Hiyo wakati niko miaka 6 na hata sielewi nini inaendelea.
Ambia mafans wa Man U kitu.
Mafans wa Man U nawaambia hivi, mtavumilia tena miaka kama 40 kwa sababu sisi tunaibeba mpaka 2035.
For the last 22 years hatuja win ligi na tunasema tunaambia Arsenal players asante sana for bringing this home, but it's not only a trophy. Hii ni funzo kubwa sana to the world that patience pays. Na watu wa Man U tafadhali msituonee, si kwa ubaya, lakini times have changed. Sasa hii tunauliza for 14 years mmekuwa wapi? Mmekuwa wapi wana
Nyinyi for 24 years mmekuwa wapi?
Tumekuwa tukingoja na imekuja kwa ubaya. Imekuja kwa ubaya.
Jina anaitwa Peter Ngitari. Mimi kama fan Arsenal nimengoja sana kama mama ambaye amekuwa akingoja kupata mtoto. Leo sasa amezaliwa. Inamaanisha kwamba uombe na ugue patient for life.
Ya baba ameenda bila kuona ligi. So nimeona nivae t-shirt ambayo inawakilisha mzee baba.
Inua hivi waone.
Hii ni baba Raila Amolo Odinga, nyuma pia ni baba Raila at 80.
So hii umededicate kwa baba?
Nimededicate EPL kwa baba na Rais ndugu William Ruto. Kama unaona mahali, utupe holiday tushangilie hii kitu vizuri sana.